Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hiyo ni baada ya wachunguzi hawa kutoka nchini Tanzania baada ya kuvumbua pete inayozuia VVU kwa wanawake. Hii ni pete inayozuia maambukizi ya VVU kwa wanawake. Wakati wataalamu wakiendelea na utafiti wa dawa ya kutibu ukimwi, imegundulika mbinu nyingine kabisa hiyo mpya ya kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU kwa wanawake, na kwa kutumia pete maalum iitwayo Daprin Virgin Ring. Okay, hiyo ni inaitwa Daprince Vagina Ring, ambayo pete hiyo ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushusha maambukizi kwa kundi hilo. Ina madini ya silicon ambayo inayovaliwa ukeni na hudumu kwa siku 28. Pia hutoa dawa kinga ya Daprin inayoua virusi vya ukimwi kule ukeni. Hivyo basi imeelezwa kuwa ni rahisi kuivaa na inakinga virusi kwa asilimia kubwa, na hata mwenza hawezi kubaini iwapo mwanamke ameivaa. Kwa hiyo ujio wa pete hiyo umetokana na utafiti wa muda mrefu uliolenga kutafuta njia ya kuwalinda wanawake dhidi ya maambukizi ya VVU wakati wa kujamiana bila kutegemea mwanaume kama amevaa mpira ama la. Na kinga hiyo imekuja baada ya utafiti wa miaka zaidi ya 10 kufanyika nchini Marekani na Afrika. Na mwaka 2020 shirika la afya duniani, hawa ni WHO, liliruhusu pete hizo kutumika kama njia ya kinga, na mpaka sasa nchi 4 zimeanza kutumia ikiwemo Afrika Kusini, Uganda, Zimbabwe na Malawi. Kwa upande wa serikali imekiri kuifuatilia pete hiyo, na mganga mkuu wa serikali huyu ni Dr. Aifelo Sichwale alipoulizwa alisema wizara hii ya afya ina taarifa na uwepo wa kinga hiyo mpya. Na taarifa pia zimepokelewa kupitia taasisi zisizo za kiserikali, yani CSOS, pamoja na umoja wa wanawake wanaoishi na maambukizi ya VVU, wakihimiza upatikanaji na matumizi ya dawa ya Hanze. Hivyo wataalamu wizarani kupitia NEP NNACP, yani mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, walishirikiana na taasisi ya utafiti na TMDA na makala ya dawa na vifaa tiba kuendelea na mjadala wa kuangalia ubora na usalama wa dawa hiyo kabla na ya kuanza kutumika nchini, na ni kama ina faida zaidi kulinganisha na kinga za aina nyingine zinazotumika, alisema Dr. Sichwale. Hivyo hiyo tiba ya pete inayozuia VVU kwa wanawake imeweza kuvumbulika wakati wataalamu wakiendelea na utafiti wa dawa ya kutibu ukimwi. Kwa hiyo imegunduliwa na imegundulika mbinu mpya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU kwa wanawake, hasa kwa kutumia pete maalum iitwayo Daprin Virgin Ring. Kwa hiyo pete hiyo ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushusha maambukizi kwa kundi hilo, na ina madini ya silikoni inayovaliwa ukeni. Hii pete inavaliwa huku ukeni na hudumu kwa siku 28 na hutoa dawa kinga ya Daprin inayoua virusi vya ukimwi kule ukeni. Kwa hiyo imeelezwa kuwa ni rahisi kuivaa na inakinga virusi kwa asilimia kubwa, na hata mwenza hawezi kubaini iwapo mwanamke ameivaa. Kwa hiyo mwenza mwenyewe kubaini kwamba huyu ameivaa inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ujio wa pete hiyo umetokana na utafiti wa muda mrefu uliolenga kutafuta njia ya kawaida ya wanawake dhidi ya maambukizi ya VVU wakati wa kujamiana bila kutegemea Bila kutegemea wanaume kuvaa mpira, yani kondom. Hivyo kinga hiyo imekuja tu baada ya utafiti wa miaka zaidi ya 10 kufanyika nchini Marekani na Afrika. Na mwaka 2020 shirika la afya duniani WHO liliruhusu pete hizo kutumika kama njia ya kinga, na mpaka sasa nchi 4 zimeanza kutumia ikiwemo Afrika Kusini, Uganda, Zimbabwe na Malawi. Hivyo basi kwa upande wake serikali ya Tanzania imekiri kuifuatilia pete hiyo, na mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale alipoulizwa alisema Wizara ya Afya ina taarifa na uwepo wa kinga hiyo mpya. Hivyo taarifa pia zimepokelewa kupitia asasi zisizo za kiserikali yani CSOS pamoja na Umoja wa Wanawake wanaoishi na maambukizi ya VVU, wakihimiza upatikanaji na matumizi ya dawa ya anze mara moja. Kwa hiyo wataalamu wizarani kupitia NACP, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, watashirikiana na taasisi ya utafiti na TMDA, hiyo ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kuendelea na mjadala kuangalia ubora na usalama wa dawa hiyo kabla ya kuanza kutumika chini ya nchini, kama ina faida zaidi ukilinganisha na kinga za aina nyingine zinazotumika, alisema Dr. Sichwale. Hivyo yameweza kuja maoni mbalimbali hapa kwa Watanzania, watu kutoka pande mbalimbali. Huyu anaitwa Mwanitu, huyu ni Mwanitu anasema hongereni sana madokta. Huyu anaitwa Beatrice anasema mi nahisi dawa ya ukimwi ipo njiani kupatikana, Mungu atusaidie waja wako. Okay, huyo ni Beatrice. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Shkuba anasema kwamba kwa nini nchi zote ni Afrika? Kwa nini nchi zote ni Afrika tu? Okay, naam. Huyu anasema anaitwa Joy anasema kwamba hizo nchi nne mbona ni Afrika tu, zinatengenezwa Ulaya, wa kwanza kutumia sisi why? Okay, kwamba yeye anahoji kwamba hizo nchi nne ambazo ni Afrika tu zinatengenezwa na Ulaya, wa kwanza kutumia sisi why? Kwa hiyo labda na yeye katika maono yake na wale wenzetu kidogo wawe na wenyewe wawe wa kwanza kuweza kutumia hii. Sasa why tunaanza sisi? Okay, huyu anasema kwamba anaitwa Karisti anasema tunakuelekea wanaume tuta okay, naam. Huyu anasema anaitwa Wise anasema ya kumkinga mwanamke asiambukizwe vipi kuhusu yeye kuambukiza mwanaume? Okay, naam, sintofahamu, maswali ni mengi na maoni ni mengi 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 katika comment hapa tukifuatilia. Huyu anasema kuvaa koti na msumari tusubiri kansa za kutosha. Okay, huyu naye anasema anaitwa Kindu anasema sasa mbona hiyo pete inapendelea upande mmoja? Da, sijapenda kwa kweli. Okay, huyu naye anaitwa Kashinde anasema mnaona na sisi masera mtuwekee jamani, tunakufa. Okay, comment ni nyingi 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 nyingi, lakini jambo ambalo liko mezani hapa ni kuhusu hii pete inayozuia VVU kwa wanawake. Sasa imeweza kuingia hapa nchini, na mganga mkuu tayari wa serikali ameshaitolea ufafanuzi na amekiri kabisa hii dawa ipo inasaidia, na hivyo huyo ni Dr. Sichwale amesema kwamba zinatumika kinga aina nyingi zinatumika, nayo hiyo ni miongoni mwa zile kinga.